Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo poa, shwari.
Shwari kwema.
Ah, kwema.
Kuna mtu alikuwa anakutazama pale jukwani kama ulikuwa huelewi nini kinaendelea.
Kuna?
Kama ulikuwa huelewi mambo yanaendaje.
Unajua kila mtu aliyokuja hapa mwana Simba alikuwa anahitaji ushindi. Sasa mechi ilikuwa imefikia hatua kwamba ilikuwa ngumu. Umeona eh? Ngumu, lakini makocha, jopo la makocha wa klabu yetu wakaangalia dawa gani ambayo inafaa. Maana wakajaribu kuweka Azuma wakaona haifai. Ikawekwa Diclopa haifai, Cola Queen haifai. Wakaweka dawa moja inaitwa Onana. Umeona? Ile ndio ikafanya tiba kabisa ya sisi tuliokuwa hatuelewi. Mwisho wa siku tukawa sasa tunaelewa. Kama unavyoona Onana amekuja ndo ameingia tu ikawa super sub. Unajua alikuwa yupo kwenye injury. Kwa hiyo ameingia amekuja na kitu. Vile vitu ambavyo tunategemea kuviona kwa Chama pia tutaviona na kwa Onana. Lakini Kibu Dennis alikuwa bora. Alikuwa bora, waliweza kuipush timu. Mwisho wa siku tukapata ushindi.
Umejisikiaje kama wana Simba mmetoka kupoteza 2-1, leo mnashinda 2-1?
Sisi matarajio yetu kila siku tupate ushindi. Kwa hiyo tulivyokuwa kwamba tumepoteza kule, kiukweli tumesononeka, lakini sio ndo mwisho kwamba wa mchezo. Mchezo ushapoteza, unaachana na ule mchezo, unaendelea na michezo mingine. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaraji kwamba kila mchezo sasa uwe fainali. Kila mchezo tuchukue pointi 3 ili tupate ubingwa. Yaani wachezaji wetu wajue kwamba kila mchezo inatakiwa tuchukue pointi 3 mpaka mwisho wa ligi, basi tutaona tumefikia wapi.
Watu walikuwa wanamzungumzia sana Fred afunge anapata nafasi, lakini leo ameandika goli la kwanza, lakini Onana akaja akafunga goli la pili.
Fred ameshafunga mbona?
Alishafunga ndio, lakini kwenye nafasi ambazo alikuwa anapata hata mechi ya juzi dhidi ya Prisons.
Leo hakupata nafasi ile iliyokuwa clear kabisa. Hakupata nafasi iliyokuwa clear. Nadhani ugeni unamsumbua, lakini naamini siku zinavyokwenda anaweza kubadilika siku zinavyokwenda. Hata umeona Pa Omar Jobe ameingia, ulimuona ana force, lakini hakubahatika kupigiwa pasi nzuri ambayo imeingia kwenye shimo akafunga. Umeona? Lakini Saido alikuwa anapata mipira, nafasi nyingi zilizokuwa zinakuja na Saido. Kila anavyojaribu kuweka sawa mpira, kuweka sawa, mwisho wa siku Coast walikuwa bora kwenye kuzuia na walikuwa wako physique vizuri. Ilikuwa unaweza ukanani, ukipata mpira ukimchukua wa kwanza, wa pili anayokuja lazima akukute kwa sababu walikuwa wanaitaka hii mechi. Lakini mwisho wa siku tunashukuru alhamdulillah. Tanga waja leo kuondoka Majaliwa, tumechukua pointi zetu 3. Tunarudi sasa nyumbani, tukaendelee na mechi zingine.
Lakini MZARAMO kwa Mbinde ushindi wa leo.
Ushindi hauagi kitu chochote kigumu ambacho unaenda kupambana huwezi kukipata kirahisi. Ukikipata kirahisi hicho hujapambana. Na sie kama unavyojua, sie sio wale ambayo wapo tunasema lazima tutie glisi, hapana. Sie tukienda tunapambana. Sio unakwenda unaona kwamba mchezaji huyu kajifunga, mchezaji huyu hajitumi, kipa sijui kaachia, sijui nini, sisi wala hatuko. Sio ukiona tunapata pointi 3 jasho na damu. Ndio maana hata tukienda kwenye kimataifa tunakuwa mara nyingi tunakuwa bora zaidi.
Kwa mazingira ya Tanga haya, MZARAMO tarudi lini Dar es Salaam?
Leo tutalala, tutashangilia na wanatanga wenzetu ushindi tulioupata leo. Itakuwa vibaya kama sisi tunaondoka alafu wenzetu tunawaona wanashangilia ushindi. Kwa hiyo leo tutashangilia ushindi, kesho asubuhi tutashangilia kunywa nao chai, alafu baada hapo watatusindikiza tutarudi nyumbani.
Tanga vimekunogea.
Tanga ni kuzuri, alafu Tanga mimi huku ukweni. Kwa hiyo ina maana nikiwa Tanga, Tanga ni sehemu nzuri, ni mji wa wakarimu, waungwana. Kwa hiyo tumekuja Tanga kwa watu waungwana, basi tutakaa na waungwana, haya tusherehekee ushindi wetu pamoja.
Tunasalia nafasi ya Tatu kwenye ligi, yani mbio za ubingwa unazungumziaje? Mpinzani wenu anazidi kushinda, gap sasa hivi la alama 7, lakini Azam naye hayuko vibaya sana.
Tuna michezo bado nyuma. Huyo alotuzidi wa pili, yeye michezo yuko mbele mingi. Kwa hiyo ina maana sisi uliotuona tuko nafasi ya tatu, bado tukicheza michezo yetu tukinani basi tutamshusha chini. Kwa hiyo kama nilivyosema, inahitajika kila mchezo fainali tushinde. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka kusema kwamba sisi nafasi ya tatu ndio yetu. Hapana, sisi tunachohitaji ni tuchukue kombe, na kombe wala haliko mbali, kombe nilipo. Inachotakiwa ni mapambano tu, wana Simba wote tuungane, tuhakikishe tunaipigania klabu yetu na inapata matokeo. Matokeo ni magumu ya kupata kwetu, lakini kwa jasho. Lakini kama nilivyokuambia, sisi sio watu wa glisi kwamba beki atataka kumpiga chenga Fuadi, ampige chenga upande wa kulia ambayo kwenye mguu wake huo huo achukue atufunge. Si hatuko hivyo. Sisi tunaenda kupambana na tunachukua pointi tatu. Ugumu utakuwepo, lakini kivyovyote vile huo ugumu ndo unatakiwa tufanye ili tuwe bora zaidi.
Umezungumzia swala la golikipa, nikataka nikukumbushe alichokifanya Ayubu Lakred leo kwa ile save ambayo alifanya. Unamzungumziaje?
Ayubu ni kipa mzuri, Ayubu ni kipa mzuri, na umeona hata ile mipira iliyokuwa inamzidi, umeona alikuwa anafika, anachukua yeye, inarudi mbele. Aliona goalkeeper mwenzake mechi iliyoisha, vitu vilivyotokea vya ajabu, mpira umepigwa nje ya 18 na ukasogea mpaka karibu na sita, upo ndani ya sita, ye goalkeeper yuko ndani ya tatu, akutoka golini kwenda kuchukua yeye ule mpira. Mwisho wa siku akakaa golini akafungwa. Ni ajabu ukifungwa goli kama lile, kipa mkubwa ni vituko.
Ile ilimpelekea kidogo kupata majeraha.
Lini hiyo?
Si leo hapa ile
Ayubu amecheza hadi mwisho, amemaliza.
Amecheza lakini kama
ndo sehemu ya mpira. Ina maana ukisema kapata majeraha, anatokwa pale, anabebwa kwenye machela, anapelekwa huko kwa ajili ya nani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya mpira. Asante sana.